Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, tunaanza kwa kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsifu na kumtukuza Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimeendee Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla, na wale wote ambao watakaofuatana na mwendo wake. Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Na ndugu zangu, tunaendelea na darasa letu, darasa la kuzungumzia haki za mume kwa mke na haki za mke kwa mume, na bado mpaka kwenye darasa hili bado tunazungumzia haki za mume kwa mke wake, bi maana yale ambayo mke anawajibika kuyatekeleza kwa ajili ya mume wake, au yale ambayo yamependekezwa na sheria kuweza kuyatekeleza. Na baada ya hili darsa litakalofuata, nadhani ndio ambalo litakuwa darsa la mwisho katika kuzungumzia haki za mume kwa mke. Baada ya hapo tutakuwa tunaanza sasa kuzungumzia upande mwingine, upande wa pili, ambapo tutazungumzia haki za mke kwa mume wake, bi maana yale ambayo mume anawajibika kumtekelezea mume wake, au yale ambayo amependekezewa na sheria kumtekelezea mkewe. Na ndugu zangu Waislamu, katika mambo pia ambayo mke anapaswa kuyafahamu, mwanamke ajue ya kuwa alaiha an turaiya ghairata zawjiha, ni juu yake yeye kuweza kuchunga na kuulinda wivu wa mume wake. Wa kaifa turai almar'atu ghairata zawjiha, na vipi? Unajua mtu anaweza akajiuliza swali, vipi sasa mwanamke atachunga na kulinda wivu wa mume wake? Yaani mwanamke kuchunga wivu wa mume wake vipi? Kuna mambo ambayo mwanamke anapaswa kuyafanya kwa kulinda wivu wa mume wake. Katika mambo hayo tunaweza tukataja la kwanza ni hifdhu nafsiha an mukhalatati alajanibi lighairi darura, mwanamke kujihifadhi kutokamana na kujichanga na wanamume ambao si maharimu zake. Mwanamke kujihifadhi kutokana na hilo jambo, huku pia ni kulinda wivu wa mumewe, kwa sababu ikiwa kwamba atalifanya jambo hilo, hili ni jambo ambalo litaleta wivu kwa mume na litamchukiza mume wake, na hili ni jambo ambalo halikubaliki kisheria. Walitalama almar'atu, na mwanamke aweze kutambua, mke ajue ya kuwa anna ijtimaa arrijali wannisai fi makanin wahid, ya kuwa mkusanyiko wa wanamume na wanawake kwenye nafasi moja, wamtizaja ba'dihim fi ba'din, na kuchangana baadhi yao kwa wengine, yani bimaana wanawake na wanamume wakachangana, wadukhula ba'dihim fi ba'din, yani bimaana na wakawa hao wanamume wakaingia ndani ya wanawake na wanawake wakaingia katika kundi la wanamume, wa muzahamata ba'dihim li ba'din, na ile zahma ya baina ya wanawake na wanamume, sawa. Wa kashfa nisai ala rijali, na wanawake kujipambua mbele za wanamume, yani bimaana wanawake kujidhihirisha, kuonyesha mapambo yao, kuonyesha uzuri wao na vile ambavyo hawaruhusiwi kuvidhihirisha kwa wanamume. Kullu dhalika min al-umuri al-muharramati fi sharia, yote hayo ni katika mambo ambayo yameharamishwa kisheria. Lianna dhalika min asbabi alfitnati wa thawrani shahawat, kwa sababu hayo ni katika sababu za kupatikana fitna na kuchochea shahwa baina ya mwanamke na mwanamume.
Wa min ad-dawa'i lilwuqu'i fi alfawahishi wal atham, na ni katika vichochezi ambavyo vinachochea watu kuingia katika machafu na madhambi. Sawa, jambo la wanawake kuwa na michanganyiko na wanamume, wanawake kujidhihirisha, kujiachia mbele za wanamume na kuonyesha mapambo yao kwa wanamume ni katika vitu ambavyo ni sababu za fitina na uchochezi wa shahwa na uchochezi wa kuwafanya watu waweze kuyaendea yale ambayo ni machafu yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanamke anawajibika kuuchunga wivu wa mume wake, na pointi ya kwanza ambayo tumezungumza ya mwanamke kuuchunga wivu wa mumewe ni yeye mwanamke kuweza kujihifadhi, ajiweke mbali na michanganyiko ya wanamume ambayo isiyokuwa ya lazima wala ya dharura ambazo zinakubalika kisheria. Mke alitambue hili ya kuwa anapaswa kulinda wivu wa mume wake na kujiweka na hivi vitu, na sio kusema anafanya tu eti kwa sababu ya kumridhisha mumewe, sawa, bali anafanya hivyo pia anajiweka mbali na mambo kama hayo kwa sababu pia yameharamishwa kisheria. Asifanyi kwa ajili tu eti ya kulinda wivu wa mumewe, bali pia ajue ya kuwa mambo hayo yameharamishwa kisheria. Kuna baadhi ya wanawake ambao utawaona wanawatii binadamu kisha wanamsahau Muumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Utamkuta mwanamke pindi ambapo mume wake yupo fi hadrati zawjiha, wakati mume wake yupo, unamkuta ni imraatun muhtashima wa mutahajiba, unamkuta ni mwanamke ambaye anajiheshimu na ameweka hijabu ya kisheria. Si mwanamke wa kuzungumza zungumza sana, si mwanamke wa kupaza sauti. Unamkuta mwanamke yupo kwenye nidhamu ya mwanamke anavyotakikana kuwa. Lakini ikiwa mume wake hayupo, anabadilika na kuwa na picha nyingine na tabia zingine ambazo hawezi akajidhihirisha kwa mumewe. Itambulike ya kuwa sawa, kuna mambo kama haya katika yale ambayo tuliyataja ya kuwa si kuwa tu mume wako akiyaona au akidhihirikiwa ndiyo kosa, bali pia ni kosa pia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine katika mambo ambayo mwanamke anayafanya kwa kulinda wivu wa mumewe, tayib, alkhuruju min baitiha muhtashimatan wa mutahajjibatan walhadharu min atabarruji, mwanamke kutoka katika nyumba yake akiwa amejiheshimu kama mke wa mtu, na pia vile vile mutahajiba, akiwa ameweka hijabu ya kisheria. Leo kuna wanawake wengi wanakuwa wanavaa nani hijabu za mchongo mchongo mjini, sawa, na wanajiona kuwa wamevaa, yani wanaona kama ndio Uislamu. Sasa Uislamu umewafunza hivyo. Kitu ambacho naweza nikatoa kama nasaha kwa dada zetu, mama zetu wa Kiislamu, wajifunze, wasome, wakwende kwa wajuzi wawafunze hijabu ya kisheria ipoje. Wajitahidi wafuatilie madarasa, wajue hijabu ya kisheria ipoje. Mimi kama mwanamke wa Kiislamu, jiulize, jitazame wewe mwanamke, mimi kama mwanamke wa Kiislamu, hijabu ya kisheria ili nichukuliwe kuwa nimevaa hijabu ya kisheria, na stahiki kuvaa aje? Sio mwanamke wa Kiislamu uvae sawa na akili yako inavyokutuma, kile ambacho akili yako inakuaminisha kuwa hii ndio hijabu ndio uvae hivyo. Hapana, tuko na sheria, tupo na sheria ambayo inayotuongoza sisi kama Waislamu, sawa. Inabidi ujue wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivaaje, wake wa maswahaba walivaaje, Mtume aliifunza hijabu vipi? Hayo yote mwanamke wa Kiislamu unapashwa kuweza kujihimiza nayo. So, lakini leo ukitazama kuna baadhi ya wanawake ambao hijabu kwao imekuwa ni mtihani. Na leo kuna kitu ambacho naweza nikasema labda nikiingia mji, baadhi ya wadada wa Kiislamu, baadhi ya wanawake wa Kiislamu mabarabarani, utawakuta wamevaa masuruali, alafu juu amevaa na kampira, alafu huku kichwani ameweka Mjitandio amefunga funga, na hapo ndo anajiona sasa kama yeye sasa ni Muislamu kweli kweli. Kwa hiyo mwanamke akitoka nyumbani kwake atoke hali ya kuwa amejiheshimu na pia vile vile amevaa hijabu ya kisheria. Mwanamke avae hijabu ya kisheria na ajitahadhari kutokana na kudhihirisha mapambo yake na kutokatoka sana. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anawaambia wanawake watulie, anawaambia wanawake tulieni katika majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, ayu la tukthirna alkhuruja mutajammilatin ay au mutatayibatin kaadati ahli aljahiliyati alula. Wanawake msikathirishe kutokatoka, msikathirishe kutoka hali ya kuwa mmejipamba, mmeweka mapambo au mmeweka manukato kama ilivyokuwa ada ya wanawake wa jahilia huko mwanzo. Sawa. Alladhina la ilma indahum wala din, wanawake wa jahilia huko ambao walikuwa hawana ilmu wala walikuwa hawana dini. Fakullu hadha daf'un lisharri wa asbabihi, na haya yote ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kuziwia shari na sababu za kuifikia shari. Tayib. Unajua wakati mwingine unakutana kuna baadhi ya watu huwa wanaichukulia shari kama shari ilivyo, lakini hawajui pia au wanashindwa kuzingatia ya kuwa kujiweka mbali na sababu za kutokea shari au za kufikia kwenye shari, huko pia ni kujiepusha shari, na ndiyo jambo ambalo Uislamu umetuwekea. Uislamu umetuwekea vitu, yani maana umetufungia pale kwanza kwenye sababu za kulifikia jambo libaya na kufungia pale, sawa. Walwiqayatu khairun min alilaj, na kinga ni bora kuliko tiba. Lisisubiriwe tatizo limefika ndiyo sasa tuanze kutafuta tiba yake, na wakati palikuwepo uwezekano wa kuziziwia sababu ya kufikia tatizo lile. Kwa hiyo wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala ameshawaambia watulie kwenye majumba yao, isipokuwa pale ambapo patakuwepo kuna haja, kuna dharura au haja ya lazima na ya kisheria ya wao kutoka. Na pia vile vile, na pindi watakapotoka basi wasitoki hali ya kuwa ni mutajammilatin mutatayibat, hali ya kuwa wameweka mapambo yao, wamejipendezesha na mapambo yao wakayaacha wazi na wakaweka manukato. Wasitoki hivyo, kwa sababu hiyo ni katika ada ya wanawake wa jahilia wa huko ambao walikuwa hawana dini wala elimu, walikuwa hawana. Sawa. Leo itakuwaje leo mwanamke ujifananishe na mtu ambaye mwenye hana dini wala elimu? Kwa wewe kutoka unavyotaka bila sababu za msingi na kutoka hali ya kuwa umejiachia, umeweka manukato, vitu vyote hivyo ambavyo vimeharamishwa kisheria kwa sababu ya kuziwia shari na sababu za shari. Sawa. Na ndio maana utazama ile hadithi ambayo tulikuwa tumeizungumzia kwenye darasa zilizopita, ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipozungumzia watu aina tatu ambao watakuwa na makazi mabaya siku ya Kiyama, maana mafikio yao yatakuwa ni mabaya huko, adhabu ya Allah inawasubiri. Miongoni mwao wa mraatun ghaba anha zawjuha wa qad kafaha mu'nata dunya fakhanathu ba'dahu, na mwanamke ambaye mume wake atakuwa hayupo, yani mwanamke ambaye yuko mbali na mumewe au mume wake ametoka, hawako pamoja na mumewe, na hali ya kuwa mumewe amemwacha mwanamke huyu, amemtosheleza kwa mahitaji yake sawa sawa na uwezo wake ambao alikuwa nao, amemwekea mahitaji. Mwanamke huyu akamfanyia khiana mume wake baada ya mume wake kutokuwepo au baada ya mume wake kutoka, mwanamke huyu akamfanyia khiana mume wake.
Khiana hiyo inawezekana labda kutoka bila idhni ya mume wake, sawa, au kutoka hali ya kuwa amejipendezesha, na hiyo pia ni khiana unamfanyia mume. Mwanamke kutoka nyumbani kwake anadhihirisha mapambo yake barabarani, hii ni khiana unamfanyia mumeo. Na mwanamke kama huyu tayari Mtume ameshasema wanawake kama hawa wana mafikio mabaya siku ya Kiyama mbele ya Allah, huko akhera, huko makazi yao ni mabaya, bimaana wataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake leo tazama hivi, ukiyatazama haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tazama leo ni wanawake wangapi ambao wanatoka wanadhihirisha mapambo yao. Tukitoka, yani ukitoka nje, sisi wanamume, ukitoka nje nyumbani hautovuka nyumba 10 au hautopiga masafa ya mita 100 200, haujakutana na mwanamke ambaye ima hajajistiri. Tena unakutana sio mwanamke wa Kiislamu huyo, unakutana huyo ni mwanamke wa Kiislamu hajajistiri, au kutana na mwanamke ambaye mwenye anadhihirisha mapambo yake au ameweka manukato. Ndio hali ambayo tunaishi nayo leo, ni mtihani mkubwa sana. Tayib. Na pia vile vile jambo lingine, alla tasmaha li ahadin bidukhuli baiti zawjiha illa biidhnihi, mwanamke asiruhusu mtu yoyote kuingia kwenye nyumba ya mume wake isipokuwa kwa idhini yake mume, kwa idhini ya mume. Yani bimaana kwenye nyumba ya mume mke hauruhusiwi kumuingiza yoyote isipokuwa kwa idhini ya mume. Lakini hapa ndugu zangu Waislamu, mtu asichukulii hilo moja kwa moja kama hivi tumelizungumza hapa au jinsi nimelitamka hapa. Hapana, kuna maelezo ambayo tunapasha kuyatoa hapa ili mtu aelewe hii point. Hii ni pointi ambayo inahitaji mtu aelewe, sawa. Na katika kuelewesha, tuanze kwanza tuhitaji hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambapo alisema ya kuwa wala ta'dhana, yani maana na mwanamke mke asiruhusu fi baitihi illa biidhnihi, bimaana asimruhusu mtu kwenye nyumba ya mume wake isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Lakini kuna swali ambalo linaweza likaja hapa, hal lizauji an yamnaa zawjatahu min idkhali walidaiha au maharimiha liziyaratiha? Je, mwanamume mume anayo haki ya kumziwia mke wake kuwaingiza wazazi wake wawili, maana wazazi wa mke au maharimu zake, wanamume ambao ni maharimu kwa huyu mwanamke, kuja kumfanyia ziara kwenye nyumba yake? Sawa, sababu tazama hii masala, hii pointi ambayo tulizungumza hapa ya kuwa mwanamke asimruhusu yeyote kuingia kwenye nyumba yake, kwenye nyumba ya mume wake isipokuwa kwa idhini ya mume wake. Je, na wazazi wake wawili na wale wanamume ambao ni maharimu zake kama vile kaka yake, kaka wa mke, sawa, au labda ikawa ni watoto wa mke, ikawa labda kama mke ambaye mwenye aliolewa yuko na watoto wa mume wake wa zamani, hawa watoto wake wa kiume wanaweza wakafika nyumbani, hawa pia ni maharimu zake hawa. Tayib, kwa hiyo wanaweza wakafika. Sasa hili jambo, swali linakuja hapa, na wazazi wawili na maharimu zake vipi? Hii masala iko na khilafun baina ahli alilm kwa kauli mbili. Kuna khilafu baina ya wana wa elimu wametofautiana, kuna kauli mbili. Kuna wale ambao wanasema inajuzu mume kuwakatalia wazazi wawili pamoja na maharimu zake, na wengine wanasema ya kuwa hapana, mume hana haki hiyo. Na kauli ambayo ni rajih, ambayo imerajihishwa na ahlul ilm, wengi katika ahlul ilm, ni kuwa annahu la yahiqu lizawji man'u alwalidaini walmaharimi min ziyarati zawjatihi, mume hana haki ya kuwaziwia wazazi wawili wa mwanamke pamoja na maharimu wa huyu mwanamke kama vile kaka zake, tayib, kumfanyia ziara mke wake. Mume hana haki ya kukataza hilo, sawa. Lima fi dhalika min qati'ati rahim, Kutokana na yale ambayo yanapatikana katika hilo, katika kuvunja undugu. Yani mume akifanya hivyo anakuwa kana kwamba anavunja undugu, na jambo hili la kuvunja undugu limeharamishwa kisheria. Fala yajuzu lizauji an yasaa fi muharramin, haijuzu mume kuweza kuliendea jambo ambalo limeharamishwa kisheria, sawa. Bali ni wajibu alaihi, bali jambo ambalo ni wajibu kwake ni yeye kuweza kutengeneza uhusiano mzuri. Mume mzuri, mume mwema ni yule ambaye hata kama pakitokea labda kaugomvi baina ya mke wake na familia yake yeye mke mwenyewe, sawa, mume awe kwenye upande wa kutafuta suluhu na kutengeneza baina ya mke na familia yake, ikiwa kwamba itakuwa kuna nafasi ya kutafuta suluhu ya hilo jambo. Tayib. Wa maalumun anna ikrama arhami zawjati, na inafahamika ya kuwa kuwakirimu maharimu au ndugu wa mke huwa min ikrami zauja, nayo pia inachukuliwa pia ni katika kumkirimu mke, wa ihsani suhbatiha, na ni katika kuishi naye kwa wema au kusuhubiana naye kwa uzuri. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anasema ya kuwa khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa watu wake. Sawa, na hii inatumika pande zote, kwa upande wa mwanamume na kwa upande wa mwanamke. Sasa kwa hiyo mwache mkeo, mume amwache mke wake awe bora kwa watu wake, bi maana aishi na familia yake kwa uzuri. Kuna baadhi ya wanamume ambao unakutana akimwoa mwanamke anataka atengeneze sasa uadui baina ya huyu mwanamke na familia yake, sawa, yaani mwanamke awe adui wa familia yake mwenyewe. Hili ni jambo ambalo si lizuri, kwa sababu huyu mwanamke pia anapashwa kuwa mwema na mzuri kwa watu wa familia yake. Tayib. Kwa hiyo ndugu zangu, kupitia haya ambayo tumeyazungumza ni kuwa mwanamume hana haki ya kuwazuia wazazi wawili wa mwanamke na wale ambao ni wanamume ambao ni maharimu wa huyu mwanamke kuja kumfanyia ziara mke wake. Tayib. Lakini ndugu zangu Waislamu, in wujida raibatun min ba'di arhami zawjati, ikiwa kwamba patapatikana tatizo au jambo ambalo si lizuri kwa baadhi ya ndugu wa mke, sawa, kwa kitendo cha wao kutaka kuleta ufisadi baina ya mke na mume, yani maana labda kutaka kuiharibu ndoa au kutaka kumfunza mke wako tabia mbaya au kumpa maelekezo mabaya mke wako, fayajuzu lahu hina idhin manuhum, hii hapo sasa inajuzu kwa mume kufanyeje? Kuwakataza au kuwakatalia hawa ndugu zake hao wasifiki nyumbani kwake kuja kumfanyia ziara mke wake, sawa. Na hili atalifanya inajuzu kwake kufanya hivyo dar'an lilmafsada, kwa kuziwia pasitokei machafuko, pasitokei jambo baya. Kwa hiyo mwanaume ikiwa kwamba atabainikiwa ya kuwa wazazi wawili au ndugu wa mke ambao ni maharimu zake na mke wao ni sababu ya kuja kuharibu ile ndoa, sawa, au kuja kwao nyumbani kwa mume, yani wanakuja kuharibu ile ndoa. Hapa mume anaruhusiwa kukataa na kuziwia wasije nyumbani kwake, wala ithma alaihi fi dhalika, na wala hana dhambi katika hilo, hana makosa katika hilo. Sawa, mwanamume hauna ruhusa ya kuwaziwia wazazi wa mke wako kuja nyumbani kumtazama binti yao au maharimu zake kuja nyumbani kumtazama huyo ndugu yao ambaye ndiye mke wake, sawa, hauna ruhusa. Lakini ikiwa kwamba itabainikiwa kuna matatizo kwa hawa ndugu zake, labda wana tabia mbaya, watakuja kumfunza mke wako tabia mbaya, au labda wanakuja kuiharibu ndoa, ikibainikiwa hivyo, itabidi mwanamume una ruhusa ya kukataa wasije nyumbani kwako tena kwa mara nyingine, hata kama itakuwa ni kuja kumfanyia ziara mke wako.
Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Na darsa letu litaishia hapa, darsa la leo. Kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, tutaendelea na darsa letu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mwisho uliokuwa mwema na turuzuku ufahamu sahihi katika dini. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.